Mtazamaji, hebu tia tu makini katika taarifa hii, na pengine umewahi kupata muda wa kumshukuru Mola kutokana na hewa safi unayopumua bila gharama yeyote. Katika mtaa wa Umoja Phase 1 katika kaunti ya Nairobi, tunakutana na Augustine Musa ambaye anatumia mtambo wa kutayarisha hewa ya oksijeni kusaidia mapafu yake kupumua. Sheila Yogo anasimulia masaibu ya mwanamume huyo wa miaka 65 ambaye ameishi katika hali hiyo kwa muda wa miaka miwili sasa. Tazama.
Huyu ni Augustine Musa wa umri wa miaka 65 anayeselea katika mtaa wa Umoja Phase 1, kaunti ya Nairobi. Hapa ni nyumbani kwake na jinsi unavyoona mwanaume huyu anaugua.
Singepewa discharge, na ile ilifanya makosa. After kudischargiwa kutoka Kenyatta, watu wangu hawakuangalia nyuma wa book appointment. Sasa hizi ndio zimeleta hii shida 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 mpaka sasa ni nakaa hapa na ninawaza
Anasimulia yaliyomsibu baada ya kuugua ugonjwa wa korona miaka miwili iliyopita.
pneumonia, corona ndani yake, na nilikuwa 100% sure sikuwa na corona, lakini sasa wakati huo kapimwa, unaambiwa iko na weka kwa mashini. Nikakaa ICU.
Ni wahenga husema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Samuel Fulasia ambaye si nduguye wa damu amekuwa mwenda wake wa karibu.
Huu ndugu yangu Mungu amuongeze masiku. Kuna mtu ana roho nzuri kama ucha niosha, fulia nguo, nilisha, nanipakulia chakula, tunakula tutukua na yeye, piga piga story, ndio napata nguvu ya kukula. Yes.
Awali Musa alilazimika kuelekea katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kuujaza mtungi wake wa oksijeni pindi hewa hiyo ilipokaribia kuisha. Lakini kwa bahati nzuri, rafiki zake walichanga fedha kumnunulia mtambo huu wa kutayarisha hewa ya oksijeni ambao unatumia umeme. Hata hivyo, mtambo huu una mapungufu yake. Iwapo umeme utapotea, basi atalazimika kutafuta mbinu mbadala kwa haraka katika muda usiozidi dakika 30, na iwapo hatafanikiwa, mambo huenda yakaenda mrama.
Hata siku 2 inabidi tunaagiza hii oksijeni za ambulance hizi.
Augustine aliyekuwa mshonaji stadi wa nguo kujikimu maishani, sasa anategemea wasamaria wema kwa mahitaji yake ya kila siku na pia kumlipia gharama ya matibabu. Na huku wahisani wengi wakionekana kuathiriwa na hali ngumu ya maisha, msaada wao umepungua.
Sasa ndio wananisaidia watoto wanarun up and down, kiangalia, unajua vitu zinaendanga mpaka unaona ni kama unachokesha watu, unaona, na hiyo lazima itumiwe na hizo strong medicines. They need money, hiyo do hakuna. Sa ile do inapatikana kidogo na nunua tu hivyo to skip skip. Sa hiyo kuskip skip ndio maana naendelea saa hii kuwa weak kabisa.
Augustine anahitaji msaada wa shilingi milioni 1 kugharamia matibabu yake ili aweze kurejelea uraibu wake wa kushona nguo. Iwapo ungependa kumsaidia Augustine kugharamia matibabu, unaweza kuwasiliana naye kwa nambari ya rununu 0716713330, 07167133 330. Hali imezidi kuwa ngumu zaidi kwa Augustine Musa anahitaji kutegemea mtambo huu wa kutayarisha oksijeni ili aweze kupumua. Anatoa wito kwa Wakenya kumsaidia kugharamia matibabu ili aweze kupata afueni na kurejelea kazi yake ili aweze kujikimu kimaisha. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia KBC katika mtaa wa Umoja Phase 1, kaunti ya Nairobi.